Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, sijakupangia muda,
Mheshimiwa
alafu atafuata mtoa hoja. Asante.
Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Na mimi nianze pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama na kuchangia kwenye bajeti hii muhimu sana. Na naomba nianze kwa kweli na mimi kuungana na wenzangu kumpongeza sana Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yaani ni chuma kweli kweli. Upeo wake hauna mfano. Tulimhitaji sana kiongozi huyu na Mungu akatupatia. Mungu amlinde sana kiongozi wetu, ailinde na familia yake. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Ulinzi. Wote wamesema hapa ni waziri mtulivu sana, msikivu kweli kweli, na ndiyo maana hatuoni shida sana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini pia niwapongeze CDF na wasaidizi wake wote, wanafanya kazi nzuri sana. Mchango wa jeshi letu ni mkubwa sana katika taifa, sana sana. Ndio maana tunalala usingizi. Lakini mnaona jeshi letu kila mahali kwenye majanga lipo. Wananchi wetu wote wanafaidi sana huduma za jeshi kwenye hospitali za kijeshi, lakini pia ujenzi wa nyumba za askari. Lakini vile vile sio tu hivyo, hata kwangu kule kwenye mapato jeshi limekuwa ni la msaada mkubwa sana sana, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ule ukuta kulinda ile mali yetu pale Mirerani. Kwa kweli niseme naunga mkono hoja na kuwapongeza sana kwa kazi hii nzuri wanayoifanya. La pili, nilitaka tu nisisitize kwamba kwa upande wa Wizara ya Fedha tunajitahidi sana kutoa kipaumbele cha juu kibajeti kwa wizara hii nyeti, na ndiyo maana mpaka kufikia mwezi Machi Jeshi la Kujenga Taifa fungu 30, Jeshi la Wananchi wa Tanzania fungu 38 mpaka kufikia Machi tumekwisha kuwapatia asilimia 79.2 ya bajeti yao. Lakini pia upande wa JKT fungu 39 tumekwisha kuwapatia bajeti asilimia 86.8 ya bajeti yao. Na kwa upande wa wizara yenyewe fungu 57 tumekwisha kuwapatia asilimia 83.2 ya bajeti yao. Na kwa hiyo ukizijumlisha zote tuna wastani wa asilimia 80.77 ya bajeti ya wizara hii tumezitoa. Na hii ni kuthibitisha tu kwamba kwa kweli tunazingatia umuhimu wa wizara hii kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, lingine ambalo ningetaka kulisemea ni swala la fidia. Niseme tena Mheshimiwa Spika kwamba tunatoa kipaumbele cha juu kabisa kuhakikisha kwamba tunalipa fidia kwenye maeneo ambayo yametwaliwa na jeshi letu kwa matumizi ya kijeshi. Na niseme tu kwa mfano, kwa upande wa mwezi Mei peke yake, mwezi Mei, exchequer ya mwezi Mei tunatoa bilioni 8.18 kwa ajili ya kulipa fidia maeneo mbalimbali yaliyotwaliwa na jeshi. Lakini sio tu hivyo, tunatoa pia bilioni 2.11 kwa ajili ya kulipa hati za madai za wakandarasi kwenye miradi ya jeshi. Na pengine kwa taarifa, upande wa eneo lile la jeshi pale Ilemela, kwa mwezi Mei tunatoa, wao walileta maombi, yaliletwa maombi ya shilingi bilioni 6.195. Tulipofanya uhakiki tukakuta yanayostahili kulipwa ni bilioni 6.165. Na haya ni kuahidi Mheshimiwa Spika na bunge lako kwamba tutayalipa kabla ya tarehe 30 Juni. Kwa exchequer ya mwezi wa tano Kwa ajili ya Ilemela peke yake tutatoa shilingi bilioni 3.53. Upande wa Arusha Jiji na DC tunatoa pia bilioni 3.53 na upande wa Musoma Municipal Council tunatoa bilioni 1.11. Nasema hizi tu kama mfano, Mheshimiwa Spika, kuthibitisha kwamba tunatoa kipaumbele cha juu sana kuhakikisha kwamba maeneo yanayotwaliwa na jeshi basi tunaondokana kabisa na madai ya wananchi wetu ambao wanapisha kazi za jeshi kufanyika katika maeneo ile. Kwa upande wa nyumbu, pengine sitakuwa na takwimu, lakini niseme kwamba mimi na wenzangu pale Wizara ya Fedha tunaamini kabisa kwamba taasisi ile ni ndoto ya baba wa taifa letu hayati Mwalimu Nyerere, na kwa hiyo tutafanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba tunalipelekea fedha taasisi ile kadiri mapato yanavyoturuhusu. Kwa hiyo tunazingatia ushauri ambao tumeusikia. Kwa upande wa maduka ya wanajeshi, ilisemwa hapa kwamba fedha hazitoki kwa wakati. Mheshimiwa Spika, niseme kwa kweli tunafanya jitihada kubwa sana kulipa hizi posho za fidia kwa wale waliokuwa wanatumia yale maduka ambayo kama tulivyosema nyuma zilikuwa zinafaidia watu, yalikuwa yanafaidia watu wachache na askari wengi na hasa wale rank and file walikuwa hawafaidiki. Na kumbe tunawalipa posho zao moja kwa moja kwenye akaunti zao ili kuhakikisha kwamba kweli kila mwanajeshi ananufaika. Na kama kuna ucheleweshaji kwa kweli tunakuwa tumebanwa, lakini kila baada ya miezi mitatu tunahakikisha kwamba posho zao zimelipwa. Hali kadhalika kwa upande wa wastaafu wa jeshi, masuala ya pension, nisisitize tena kwamba kama serikali tunatambua sana mchango mkubwa wa askari wetu ambao sasa wamestaafu. Kwa tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba wanapata stahili zao na pensheni zao ili waweze kupumzika baada ya kulitumikia taifa vizuri. Mheshimiwa Spika, leo kwa kweli nimefurahi sana. Mjadala ambao umeusimamia Mheshimiwa Spika ni mjadala mzuri sana, na mimi ningetamani kwamba wabunge wenzangu wahakikishe kila mtu anapata Hansard ya majadiliano haya. Ushauri uliotolewa ni mzuri sana kuhusu jeshi kupewa fedha za kutosha kufanya utafiti mbalimbali wa magonjwa, lakini pia mambo mbalimbali including masuala ya microbiolojia. Na mimi nipende kusema kwamba sijui kama nitapata privilege tena ya kupata uwaziri mezani, lakini katika handing over notes zangu nitasisitiza mambo haya yapewe msukumo na atakayekuwa msaidizi wangu kibajeti. Mheshimiwa Spika, naomba niseme neno lingine pengine la mwisho kuhusu tafiti za jeshi. Ni kweli kabisa haziwezi kupelekwa COSTECH. Na kwa hiyo tunapokea ushauri, na sana sana ni kusisitiza tu kwamba wizara yangu itaendelea kuelekeza fedha kwenye utafiti ndani ya jeshi lenyewe na hasa kwenye vyombo vyake, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki salama kama taifa na tunasonga mbele, lakini jeshi likiwa pia ndiyo chachu au center ya excellence ya tafiti ambazo zitahakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama katika ulimwengu ambao unatawaliwa na teknolojia. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa hotuba nzuri sana yenye analysis zinazowatia moyo waheshimiwa wabunge, ikiwa ni pamoja na masuala ya fidia na mengine yote uliyoyaainisha. Tunakushukuru sana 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 sana.